Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila amesema uongozi mbaya wa mrithi wake Rais Felix Tshisekedi umechangia pakubwa kwa kuzidisha mzozo mashariki mwa nchi hiyo kubwa yenye mgogoro wa kisiasa, mvutano baina ya kundi la waasi wa M23 na jeshi la serikali. Mzozo huo sio tu kutokana na kusonga mbele kwa kundi la waasi la M23 ambalo linasemekana linaungwa mkono na nchi ya Rwanda au mvutano kati ya Kinshasa na Kigali. Kabila aliandika katika makala ya maoni kwenye gazeti la Afrika Kusini la Sunday Times. Wapiganaji wa M23 waliteka maeneo kadhaa kwa haraka katika wiki zilizopita na hadi sasa wanadhibiti maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC yenye utajiri wa rasilimali, huku kukiwa na hofu kwamba mzozo huo unaweza kuvuka mipaka. Kabila amesema kuwa vitisho, watu kukamatwa kinyume cha sheria, mauaji ya kiholela pamoja na kutimuliwa kwa wanasiasa, waandishi wa habari na viongozi wa mashirika ya kiraia wakiwemo viongozi wa makanisa ni miongoni mwa changamoto zinazomkabili Tshisekedi katika utawala wake. Hayo ni maoni ya rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila alipokuwa ametoa maoni yake kupitia gazeti la Afrika ya Kusini la Sunday Times. Nini maoni yako wewe kuhusu hiki ambacho amekisema Joseph Kabila kwamba Rais Tshisekedi uongozi wake una matatizo? Joseph Kabila amemkosoa vikali Rais Tshisekedi. Mimi ni Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu Joseph Kabila na kumkosoa rais wa sasa wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.